بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ibn al-Qayyim rahimahullahu jalla wa ala. Ibn al-Qayyim anasema Mwenyezi Mungu amrahamu, kullama kana al-abdu billahi a'lama, kila anapokuwa yule mwanadamu au yule kiumbe kwa Mwenyezi Mungu ana ujuzi zaidi wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ana ujuzi wa elimu ya kisheria hii ya dini ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kana lahu akhawafa, anakuwa kwa ajili ya Allah ni mwenye hofu zaidi na mwenye uoga zaidi. Tuelewana Kiswahili eh? Mtu anapoisoma hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifahamu elimu ya kisheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa ana hofu zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud anasema radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kafa bi khashyati llahi ilma, imetosha kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu ni ilmu na ni ujuzi. Pale unapokuwa una sifa ya kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe una elimu, kwa sababu huwezi kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama huna elimu ya dini. Tuelewana juu ya hilo? Ina maana ya kwamba kama huna elimu ya dini, kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni muhali. Maana yake hilo jambo huwa haliwezekani. Hayo ni maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Nenda kwenye kitabu Tariqul Hijratain ukurasa 283, hayo maneno utayapata. Wa misdaqu dhalika qaulu Allahi jalla wa ala fi kitabi, kuyasadikisha maneno ya Abdullah ibn Mas'ud ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema kwenye kitabu chake, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika si vinginevyo wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na viumbe vyake ni watu gani? Ni wale wenye elimu ya dini ya kisheria. Sijui kama tuelewana vizuri hapa, naomba nifafanue kidogo, kwa sababu mbona kuna maustadhi wengi na maustadha wengi wameisoma hii dini lakini hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mashekhe wangapi wazinifu leo? Ni mashekhe wangapi wanaokula riba leo? Ni mashekhe wangapi wasengenyaji leo? Si ni wengi? Ni kwa nini hawa hawaingii ndani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ambayo kwamba aliyoitaja, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama? Ibn Taymiyyah rahimahullah, kuna maneno anasema ya kwamba wa hadha yadullu ala anna kulla man khashiya Allaha fahuwa alimun wa huwa haq. Aya hii tukiiangalia inatufahamisha ya kwamba kila ambaye ana sifa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndiye mjuzi, na hiyo ndiyo sahihi na ndiyo haki. Walaisa kullu alimin yakhshahu, lakini sio kila mwenye elimu ya kisheria huwa ana sifa ya kumwogopa Allah. Sasa ndiyo maana utakuta kuna mashehe Utakuta kuna maustadha hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kisa maarufu ambacho napenda kukitoa sana. Wakati nilipokuwa mwanafunzi nikiwa nasoma, tukiwa katika somo la tafsiri, mwalimu wetu Allahu yarhamhu, wakati anafundisha somo la tafsiri Suratu Nisa in lam akhta, ikawa tumefika kwenye aya fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, oweni kutokamana na wanawake wale waliowapendezea nyinyi wanaume, kuanzia wanawake wangapi? Wawili, watatu na wanne. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho kule akasema, na ikiwa mtakuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi mwanamke huyu mmoja. Kwa maana hiyo sisi ambao tuna mke mmoja mmoja hatuwezi uadilifu kwa wake wawili na kuendelea, si ndio maana yake hiyo? Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakati shekhe anaitafsiri hii aya, kuna binti aliamua kuinua mkono wake, maana alikuwa tunasoma wanaume na wanawake, lakini ilikuwa kuna sitra, yani kuna kizuizi. Sasa binti mmoja akainua mkono, shekhe akajua naam, huenda ikawa kuna swali binti anataka kuuliza lenye faida. Binti yule alipoinua akaruhusiwa, akatoa maneno mazito sana, akasema: ya sheikhana, ewe shekhe wetu, lau kunna nastati'u an nahdhifa hadhihi alaya, lau kama tungekuwa sisi wanawake tuna uwezo wa kuifuta hii aya, la hadhafnaha, tungeifuta. Subhanallah. Kuna kitu nataka niwaonyeshe hapa. Huyu binti alima, ni msomi, alaisa kadhalik, ni msomi, lakini na kuonyesha ya kwamba sio kila aliyeisoma dini anayafanyia kazi aliyoyasoma, kwa sababu lau kama anayafanyia kazi aliyoyasoma asingesema maneno haya kuhusiana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana nasema mimi nipo pamoja na Ibn Taymiyyah rahimahullah ya kwamba kila anayemuogopa Mwenyezi Mungu huyo ndiye mjuzi, na hiyo ndiyo sahihi, na sio kila mjuzi ana sifa ya kumuogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Aya niliyoisoma awali hiyo ni Suratu Fatir, utaipata aya hiyo kwa nambari 28. Waqala jalla wa ala fil hadithi alqudusi, Mwenyezi Mungu amesema kwenye hadithi alqudusi, wa izzati, na apa na nguvu zangu, na apa na utukufu wangu, la ajma'u ala abdi, sitokusanya, sitojumuisha, sitokutanisha juu ya mja wangu khaufaini, hofu hizi mbili, wala ajma'u lahu amnaini, lakini pia sitokutanisha na kukusanya kwa mja wangu huyo mmoja amani hizi mbili. Msikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Allah anasema idha aminani fi dunya, pindi mja wangu na kiumbe changu kitakapofanya kibri na jeuri na kuaminisha na kuwa tayari na kuadhibiwa na Allah katika ulimwengu huu, akhaftuhu yauma alqiyama, akhaftuhu yauma alqiyamati, nitakwenda kumtia hofu na uoga siku hiyo ya Kiyama. Mwanielewa Kiswahili wapenzi katika imani? Huyu ni Allah anasema kwenye hadithi al-Qudusi ya kwamba mja wangu atakapoamua kuwa na kibri na jeuri katika huu ulimwengu, na mimi nitakwenda kumtia hofu na uoga siku hiyo ya Kiyama. Na kweli siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia ndani ya Qur'ani, inafanya nini? Inatisha. Yauma yafirru almar'u min akhihi Ni siku ambayo mwanadamu atakwenda kumkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na atakwenda kumkimbia baba yake pamoja na nani? Na mama yake, wa sahibatihi wa banihi, na atamkimbia mke wake yule anayempenda pamoja na watoto wake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, kwamba kila mmoja, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo la kumshughulisha, hana time na mwenzake bwana. Ndio maana wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea habari za Kiyama kwamba watu watafufuliwa wakiwa uchi. Mama Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hata sisi pia tutakuwa uchi siku hiyo? Anasema naam. Siku hiyo hakuna mtu ambaye atakuwa na time ya kumwangalia mwenzake kabeba mzigo gani, sio? Sio kama tuelewana Kiswahili hapo. Maana ndio maana ya hilo swali, ya Rasulullah, hata sisi ina maana tutakuwa uchi siku hiyo? Mtume anamwambia naam, lakini hakuna mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kumwangalia mwenzake. Kwa sababu gani? Likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nu yughni. Kwa hiyo Allah anasema yule ambaye atakuwa na kibri na jeuri na kuaminisha kuwa tayari na kuadhibiwa na Allah katika ulimwengu, nitakwenda kumpa hofu siku hiyo ya Kiyama. Wa idha khafani fi dunya, na pindi atakaponiogopa mimi katika dunia, huyo kiumbe changu, amantuhu yauma alqiyama, nitakwenda kumpa amani na utulivu siku hiyo ya Kiyama. Angalia faida ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na hofu ya kumwogopa Allah hapa duniani, siku ya Kiyama Allah atakwenda kupa amani, hautokuwa na hofu yoyote na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu al-Bazzar, hadithi hii ameipokea al-Bazzar kwa nambari 1829, Ibn Hibban kaipokea kwa nambari 640. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 2666. Wakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema la yaliju nara, hatoingia motoni nani? Rajulun, mtu, baka min khashyati llah, amelia kwa sababu ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kuingia motoni yule ambaye alikaa akatenga muda wake na wakati wake akawa analia kwa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yauda labanu fi dhar'i, hatoweza kuingia kwenye huo moto labda maziwa yarudi kwenye kiwele cha mnyama. Sasa twendeni taratibu hapa eh? Kweli maziwa yanaweza kurudi katika kiwele cha mnyama? Tunajua kiwele, kiwele ni yale maziwa, ile nyama ambayo iliyobeba yale maziwa kwa ngamia, ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Sasa mtu anaelia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hawezi kumuingiza ndani ya moto, labda maziwa yarudi kwenye kiwele chake, ndio huyo mtu ataingia motoni. Na hilo jambo kwamba haliwezekani, maana wewe ikiwa unalia kwa ajili ya Allah, wewe ni guarantee, gate pass ya pepo uko nayo. Lakini leo mara nyingi tunalia kwa sababu ya mapenzi, alaisa kadhalik? Mpenzi kakuacha, basi watu wanalia kwa sababu ya kuachwa. Nisamehe mke wangu, sitorudia tena eh? Shekhe, mapenzi yana raha yake na yana karaha yake, siingii sana. Hadithi niliyoisoma rawahu An-Nasai, kaipokea An-Nasai kwa nambari 3108. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7778.
ومن أحسن قولا ممن دعا.
إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.